Hujambo, karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo nimeleta jinsi ya kupika mahamri kwa njia rahisi sana, na mahitaji utapata kwenye description box. Kwanza kabisa utaweka unga wako kwenye bakuli, utaweka hamira, utaweka iliki, utaweka baking powder na baadaye utaweka hamira yako. Hamira unaweza weka kavu ikiwa hivyo, lakini ni hatari sana. Wakati mwingine utapata hamira yako labda imeharibika. Kwa hiyo ni vizuri ichanganye na maji kabla ya kuitumia. Na baada hapo utaweka sukari yako kulingana na unga. Mimi nilitumia unga vikombe 3.5, kwa hiyo sukari mimi nilitumia kikombe nusu. Utatumia sukari kulingana na mapenzi yako. Na baada hapo nitumia maziwa ya unga ambayo nilitumia vijiko 3 vya maziwa ya unga. Na baadaye utaweka mafuta. Kama unatumia mafuta ama nazi itategemea, lakini mimi nilitumia mafuta na maziwa, sikutumia nazi. Kwa hiyo utachanganya unga wako hadi ulainike, uchanganyikane vizuri na mahitaji yako yote uliyoyaweka hapo ndani. Na hapa katika hii hatua hii yafaa uwe makini sana, unga wako usitote, usiwe mgumu sana na wala usiwe maji maji sana. Kwa hiyo hapa wafaa uwe makini, unga wako wafaa uwe mgumu, lakini si ile ugumu sana na usiwe laini sana kama unga wa chapati. Kwa hiyo hapa wafaa uwe makini sana kwa kuweka maji. Na baada ya unga wako kuchanganyika vizuri, kupata muonekano mzuri, utakanda unga wako hadi ulainike vizuri. Utakanda unga wako hadi ulainike vizuri, uhakikishe sukari feel. Ukikanda unga sukari uioni ama uone madonge madonge ya sukari. Na pia itakuwa vizuri zaidi mahitaji yako yote ukiya blend. Kwa mimi nilitumia tu bila kublend, lakini ni vizuri zaidi ublend ndio pia sukari iyayuke vizuri wakati unapochanganya mchanganyiko wako. Utakanda unga wako na utajua vipi unga wako umelainika. Utakata hivyo, utapata uko na vitundu vitundu, hapo utajua unga wako umelainika. Na pia bila kuangalia hivyo, ukiukanda utajua tu unga wako umelainika from the start na mpaka penye utakuwa umefikia, utajua kuna utofauti. Na baada hapo utakata madonge yako, size yategemea na mahamri yenye unataka, kama unataka duara, kama ni ya pembe tatu, size itategemea kama makubwa madogo. Mimi nilikata kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo baada hapo, baada kusukuma madonge yako, kukatakata madonge yako, utasukuma donge moja hadi jengine hadi umalize kama mnavyoona. Na hapa pia uhakikishe kuwa usukumi sana donge lako, ndo ukisukuma sana donge lako amri lako litakuwa jepesi sana, na ukiliweka kwenye mafuta litapasuka, litaingia mafuta ndani. Kwa hiyo uhakikishe si zito sana na wala si jembamba sana. Na utakata kama hivi mnavyoona. Na baada hapo utayaweka pembezoni mahamri yako hadi yaumuke, kumuka nkufura. Uhakikishe ile yeast ambayo ni hamira imewaki vizuri, mahamri yako yani ionyeshe kama amefura. Hapo mnanielewa lakini. Na baada hapo kama 30 minutes ama jisaji moja hivi, mahamri yako yatakuwa tayari. Utabandika karai yako ya mafuta kwenye jiko hadi yapate moto, asipate moto sana. Mahamri yako yatakuwa papura papura, atakuwa na vitone tone juu. Kwa hiyo hakikishe mafuta yako hayajapata sana vile na wala yani yasiwe moto kidogo wala moto mwingi sana, yawe wastani. Na baada hapo utaweka mahamri yako, utachoma kama unavyoona. Yatakapofura basi utageuza pande mwingine pia hadi yaive vizuri. Kama mnavyoona, likifura unaligeuza upande mwingine, na ukichelewa linaweza pasuka ili na linaweza pasuka na kuingia mafuta. Kwa hiyo uwe makini hapa lisifure sana hadi likiingia mafuta ndani. Nilikuwa na video nyingine, my first video ya YouTube yenye nilituma, si haikuwa, nilikuwa ya mahamri lakini haikuwa na sauti. Kwa hiyo some of you mkan request kuwa nije na video nyingine yenye nitatoa sauti. So nilichukua time, lakini samahani kwa hilo. Ujumbe umefika sahihi na video I guess ndio hii itawafaa wenye hawakusikia video ya awali, hii itawasaidia na natumai mtajaribu hii recipe. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, nawapenda sana, na wale wote ambao hawaja subscribe naomba pia mnisupport ili tuweze kufika 500 subscribers. 500 subscribers tafadhali.
Kwa wale ambao hawaja subscribe, naomba mnisupport kwa hilo. Na mahitaji nitaweka kwenye description box kwa wale ambao watakuwa hakuelewa chenye nimeongea, labda nilikuwa faster sana ama kuna maneno mengine yamewapita, nitaweka kwenye description box kwa urahisi. Asanteni sana kuangalia video yangu, natumai tutaonana tena kwenye video nyingine. Shukran sana, nawapenda. Please like, comment, share.